Basi naomba nimuinue baba yangu Simtovu, najua kabisa ana neno kwa ajili ya mwenyekiti wetu. Karibu sana kutoka pale Boko. Nisikie makofi yenu kabisa, makofi ya shangwe. Haleluya, baba yangu Simtovu. Karibu baba, karibu baba, karibu sana. Karibu, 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 karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na amen.
Wacha niwasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Bishop, tendo hili yani nilikuja nasema jamani nilikute basi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mnisamehe kwa kuchelewa, lakini nimeambulia.
Amen.
Bishop, Mungu akubariki sana.
Amen.
Baba Bishop, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndio. Mama, watu wamefanya jambo la maana sana. Mimi nimeshiriki kukuombea. Ninaposikia unaingia kanisani leo, nimefurahi.
Amen.
Wachungaji wenzangu wa matawi na wa hapa, ili tukio sio la kawaida, ni kubwa. Watoto wa mama, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe sana neno hili. Watu kama hawa sio kuacha kanisani, ni kuombea usiku na mchana wawepo, kwa sababu Mungu ana sababu nao. Sema amen.
Amen.
Baba Askofu, Mama Askofu, kuna neno kwenye Biblia, lakini kabla sijalisema, nimeshuhudia nikiwa pale. Naomba wanawake wa kanisa hili msimame. Wanawake, sio wamama, wanawake kwa maana ya jinsia. Kama mwanamke umesimama, ninashukuru sana. Huyu alikuwa na wasifa gani kwa kina mama?
Mwenyekiti wa mama.
Oh no. Huyu ni mwenyekiti. Hebu mwenyekiti wenu mpigie makofi na vigelegele. Hivyo vigelegele vinaashiria karibu tena kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Sasa neno la Mungu linasema katika kitabu cha nani? Au come on. Nani anaweza kunisaidia? Kumbukumbu la Torati 10:12. Mtu mmoja nisaidie. Ninapoteza muda lakini naokoa muda. Nisaidie. Kumbukumbu la Torati 10:12. Yuko mtu ameona? Mbili. Hili neno ambalo nimesikia nimpe mama na bishop wangu na wewe mwanamke. Wanaume najua sisi mastering, hatuna shida. Tuko flexible, tunaweza kwenda kokote. Namba 6, tunacheza sehemu zote. Tafadhali nisomee.
10:12.
Ndio.
Na sasa Israeli,
Sasa hapo tunaweza kuweka Mama Bwatwa, Mama Bishop.
Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Anataka nini kwako? Kwa nini umeingia tena nyumbani mwa Bwana? Kuna nini? Mama umpokee kwa heshima zote. Ni kwa nini akina mama mnamuona mwenzenu amesimama mbele yenu? Kwa nini?
Ila umche Bwana
Mchi, kwa maana heshima ya mwisho.
Mungu wako na kwenda katika njia zake zote
Na kuenenda katika principles za Mungu,
na kumpenda na kumtumikia Bwana
kumpenda na kumtumikia Bwana.
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Semeni amen.
Amen.
Amen. Wakina mama hoye, mpo? Fanya kazi mama, kama ingewezekana, niseme tu kama ingewezekana. Asanteni, mnaweza mkakaa. Mungu anataka nini kwenu? Mtumikie Mungu. Mungu anataka nini wa mama, wakina mama, wanawake, mabinti? Mtumikieni Mungu. Hilo ndio neno langu
Amen.
kwamba umtumikie Mungu kwa moyo wako wote bila kujali. Amesema maneno mengi, Bila kujali wewe unaumwa ama ni mzima, tumika. Akikunyima miguu atakupa mdomo wa kusema. Sasa kama inawezekana, ni neno tu, hebu tenga siku moja ukutane na wamama, sio Jumapili, wanawake hawa waje, alafu useme nao kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wako kwa muda huu tena. Asante na Mungu akubariki.
Amen, amen. Asante sana. Mungu anataka nini kwangu? Anataka nini kwako? Asante baba, barikiwe sana, asante.